Tazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
الله الله إله الخلق يا الله، الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد. الله
الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
بالمصطفى يا ذا الجلال يا الله، سهل مرادنا واكشف قلوبنا، وقربنا إليك قربة لنا، أمرك رباني من شؤونك.
الله الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد،
سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه الله الله إله الخلق يا الله، الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
بالمصطفى يا ذا الجلال يا الله، سهل مرادنا واكشف قلوبنا، وقربنا إليك قربة لنا، أمرك رباني من شؤونك.
الله الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد،
سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا. الله الله إله الخلق يا الله، الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
بالمصطفى يا ذا الجلال يا الله، سهل مرادنا واكشف قلوبنا، وقربنا إليك قربة لنا، أمرك رباني من شؤونك.
الله الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد،
سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه
سهل مرادنا بجاه أحمد،
مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
Msafara huu wa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri kama hivi ambavyo unaona Sheikh Sharif ndio huyu akiwa msafara huu takriban gari tano hivi, takriban gari tano zikiwa zimetokea pale eneo la Zawia ya Firdaus Dua Center, na Sheikh Sharif atashuka hapa kidogo ili walau kufanya dua na wafanyabiashara ambao wako eneo hili. Nikwambie tu hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nyuma ya kamera yuko Awadhi.
Lakini pia msimamizi wa kipindi hiki ni Heri Mpinga Shari. Mimi ni Halabi Mungia, lakini sanjari na hayo tuko na watu wa ulinzi ambao kama unamuona Guard 1 Commander Fei, Guard 2 yuko Captain Gamba, lakini pia tunaye Captain Hamisi ambaye tuko naye kwenye msafara huu ambao amezungumza hivi. Na Sheikh anasema hapa watu wa eneo hili basi kila mmoja asimame, kila mmoja asimame na eneo hili aweze kupata baraka zake.
Huwa anafanya makubwa, huenda atakapoteremka akakamata.
Watu wakiwa ni wengi kweli kweli, watu ni wengi kweli kweli eneo hili, wengine wakiwa wamesimama tayari wana chupa zao za maji na kuhakikisha kwamba wao wanapata baraka hizi za dua kupitia kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, ambapo amesimama hapa kwa muda mfupi tu, na mara tu baada ya dua kwa wakazi wote wa eneo hili la sokoni, ndipo msafara huu utatoka hapa sasa kuelekea kule eneo la Vianzi njia panda pale kwa Profesa, ambapo taarifa za kule watu kumejaa kweli kweli, kumejaa kweli kweli, wote wakiwa wanamsubiri Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Kamata chupa yako ya maji, kamata chupa ya maji, kamata chupa ya maji, wako tayari Sheikh.
Asante sana, sauti zimesikika, sauti zimesikika. Hivyo basi naomba sasa nitoe protocol za kuweza sasa Sheikh Sharifu kuweza kushuka. Naomba sasa yule Fumau Sheikh ateremke, leta maiki moja huko, apewe Fumau aweze kuwasalimia.
Na mtazamaji wa Firdaus TV, kama hivyo ambavyo unaona ni yule mshairi Fumau, mshairi wamezoea kusema mshairi wa Yanga. Tuko naye kwenye msafara huu na atashuka hapa muda mchache walau kuweza kuwasalimia kwa beti mbili tatu, na mara tu akimaliza hapa ndipo ambapo tutaelekea sasa eneo la Vianzi njia panda kwa profesa pale, ambapo ndipo itakapofanyika dua kubwa ya huruma ya Mungu, lakini pia dua ya kumwombea mama yetu Samia Suluhu Hassan na nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla. Nikwambie tu msafara huu kwa takriban gari 4 zikiwa ziko hapa, gari zimeongezeka mbili, ziko gari 6, lakini pia kuna pikipiki zisizopungua 30 hivi, na namuona hapa Fumau mshairi akiwa ameshuka hapa kwa ajili ya kuwasalimia watu wa eneo hili la Vikindu.
Kuendelea. Fumau wasalimie.
Tumsikize Fumau.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Sogea mbele, sogea mbele.
Tupo katika hafla ya kusindikiza msafara mkubwa wa Sheikh Sharif Firdausi. Akaona si haba nitoe dakika 2 za mashairi. Nikasema basi acha nitoe shairi hata beti tatu la siwezi. Moyo umekukubali, hisia zimeridhia, wewe wangu halali jimbo kujimilikia, hata wakinishauri siwezi kukuachia, mimi kukuacha wewe siwezi, mimi siwezi. Wakaroge kwa sangoma uchawi mafundo saba, hapa kwako nishakwama, mimi ndo jini mahaba, nimeshaikata bima kulilinda lako huba, mimi kukuacha wewe siwezi, mimi siwezi. Sijafosiwa na mtu, nimekupenda mwenyewe, moyo ndo ulithubutu ukakuchagua wewe, raha ya chuma ni kutuacha nizikwe na wewe, mimi kukuacha wewe siwezi, mimi siwezi. Na msilikuwa salamu kidogo, nimeona kuna mwananchi kakaa kule anataka shairi, au sio shairi? Pira la Argentina chini ya kocha Gamondi. Asante sana, mimi salamu zangu nimezifikisha. Naam, shukran habibi.
Na mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Huu ni Fumau mshairi akiwa tayari amewasalimia wananchi hao ambao wanafanya biashara eneo hili la Vikindu hapa kuelekea Vianzi huku sasa, na kama hivyo ambavyo
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
tusikilize maelekezo mengine.
Sasa hivi sasa kwa haraka haraka tutamkaribisha Sheikh Sharif. Tunaomba wakina mama msogee mbele. Sogeeni mbele, kuna dua ya haraka hapo hapo, msivuke barabara. Tunamkaribisha Sheikh Sharif Firdaus, Dr. Sheikh Sharif Firdaus anakuja maeneo haya, anakuja kuombea dua, na tunaomba kama kuna mtu ana maji ashike maji yake, kama kuna mtu hajapata hayo maji.
Tusogee kwa haraka apate dua. Sheikh Sharif, karibu Sheikh Sharif. Dr. Sharif Firdaus, dua kwa haraka, atakuja
Mtazamaji wa Firdaus TV, na sasa ni wakati ambapo Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akiwa anaandaliwa pale kwa ajili ya kuteremka, na ametoa tu kwamba yoyote mwenye maji ashikilie maji yake, mwenye maji ashikilie maji yake. Sheikh Sharif atafanya dua maalum kwa ajili ya watu wa hapa na ambao wanatafuta riziki zao za halali. Tumsikilize Sheikh Sharif.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bado sijasikia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kila mmoja anyoshe mkono wake juu. Kila mmoja anyoshe mkono wake juu. Sema subhanallah. Bado sauti hazijasikika. Sema subhanallah. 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 Naam, pangusa uso wako mara moja. Naam, ndugu zangu katika imani ya Kiislamu na wale ambao hamjajaliwa kuwa ni Waislamu, kila mmoja kwa shida yake aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu akamfungue. Sikieni amin. Na wafanyabiashara mnaotafuta riziki zenu za halali, Allah subhana wa subhana akazifungue riziki zenu. Na nataka nikwambieni, yule anayetafuta riziki ya halali basi Mwenyezi Mungu anampenda sana. Wale watu ambao wanatafuta riziki za shari wanatafuta ugomvi na Mwenyezi Mungu. Lakini wakati napita hapa vijana wakaniambia tusimame. Jana tumewaahidi kwamba nitasimama, na mimi inshallah kilichonisimamisha hapa naingia, nataka niwafanyie ni dua. Lakini hivi ninavyoona huu mtaa una wachawi wengi sana, na hapa sokoni kuna chuma ulete, kuna watu wanawafanyia sana chuma ulete. Uongo kweli? Nataka hapa niwaoneshe kwamba hapa kuna mazito, semeni inshallah. Lakini pia nahitaji niwaambie kwamba tusisahau sana kumwombea dua rais wetu. Rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan anayoyafanya haya ni makubwa. Mimi nilikuwa katika ardhi ya nchi ya Kongo. Kongo huruhusiwi kufanya vitu kama hivi. Kule Kongo mwisho wa kutembea ni saa 9 mchana, huo umerudi nyumbani kwako. Nimetembea nchi nyingi sana, takriban 19. Nimeona kuna pahala unakwenda watu wana shida, watu wana amani imeondoka. Nimekwenda kwenye ardhi ya Somalia, mimi nafanya kongamano, watu wanapiga mabomu. Sasa hapa ni amani. Mwenyezi Mungu amjalie salama rais wetu, amjalie kila la kheri rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Inshallah, naomba kila mmoja aseme Mwenyezi Mungu kwa baraka zako.
Ee Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako.
Kila mmoja hata kama si Muislamu, mimi nawaombea watoto. Sema Mwenyezi Mungu kwa baraka zako na utukufu wako na uwezo wako na ujabari wako, maradhi na mitihani niliyokuwa nayo viniepuke, mikosi niepuke, maradhi yaniepuke, shari ziniepuke.
Ee Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako na utukufu wako na uwezo wako na ujabari wako niliyokuwa nayo iniepuke, maradhi yaniepuke, shari isiniepuke.
Mwenyezi Mungu nifungulie riziki zangu, kama ziko mbinguni ziselemshe ardhini, walionisahau wanikumbuke, wanaonichukia wakanipende.
Ee Mwenyezi Mungu, nifungulie riziki insha walionisahau wanikumbuke, wanaonichukia wakanipende.
Mwenyezi Mungu, naomba fungua biashara yangu, naomba fungua ndoa yangu, naomba fungua kizazi changu.
Ee Mwenyezi Mungu, naomba fungua biashara yangu, naomba fungua ndoa yangu, naomba fungua kizazi changu.
Mwenyezi Mungu nijalie.
Ee Mwenyezi Mungu, nijalie.
Sema amin.
Amin.
Ndugu zangu, hapa kuna uchawi. Uongo ukweli? Hapa kuna uchawi mwingi, lakini pia hapa kuna madude ya kichawi yamewekwa. Kuna dude nimeliona barabarani pale. Nitoe nisitoe? Sauti ziko chini sana. Nitoe nisitoe? Nikamate nisikamate? Sauti ziko chini sana. Nikamate nisikamate? Nikamate nisikamate? Na tukikamata nikuachieni mchome moto. Nikamate nisikamate? Sema kamata chumaulete.
Kamata chuma ulete, kamata wachawi, kamata wachawi, kamata wachawi, kamata misukule.
Kamata wachawi. Kamata wachawi. Kamata wachawi. Kamata misukule.
Sema amin.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir
Itikie amin. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Amin.
Allahumma ya Hayyu ya Qayyum.
Amin.
Ya Salamu sallimna min albala.
Amin.
Ya Dhal Jalal wal Ikram ya Allah.
Amin.
Ya Rashid ya Allah.
Amin.
Ya Ahad ya Allah.
Amin.
Ya Samad ya Allah.
Amin.
Ya Kafi al-Hajat ya Allah.
Amin.
Unsurna min albala ya Allah.
Amin.
Urzuqna fa innaka khairur raziqin.
Amin.
Hajatuna ilayka ya Allah. Hajatuna ilayka ya Allah. Hajatuna ilayka ya Allah. Ya Rahman ya Allah. Ya Rahim ya Allah. Ya Malik ya Allah. Ya Quddus ya Allah. Ya Burhan ya Allah. Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, aliyokamatwa kiuchumi aachiwe, aliyokamatwa na majini yamwachie, natamka tena yamwachie, natamka tena yamwachie, aliyokamatwa na vifungo vimwachie, anayedhulumiwa akaachiwe.
Amin. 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 Amin.
Mwenyezi Mungu tujalie salama, wagonjwa waliokuwa majumbani ukawaponye, wasiokuwa na ndoa wakapate ndoa, wasiokuwa na mali wapate mali.
Amin. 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 Amin.
Mwenyezi Mungu tia baraka kwenye biashara zetu, tia baraka kwenye nyuso zetu.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu wasamee wazazi wetu waliokwisha tangulia mbele za haki.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu tupe ziada katika umri wetu.
Amin.
Mwenyezi Mungu usitufishe bila kuturidhia.
Amin.
Mwenyezi Mungu ilinde nchi yetu ya Tanzania.
Amin.
Mwenyezi Mungu mjalie rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, mpe umri mrefu wa kuendelea kutuongoza.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu jalie salama wilaya hii ya Mkuranga, viongozi wake wote watilie baraka, madiwani wote wafanyie baraka, viongozi wote wafanyie baraka.
Amin. Allah. Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu tia nuru soko hili la Vikindu.
Amin.
Chumaulete mdalilishe mchana kweupe, chumaulete mdalilishe mchana kweupe.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu nakuomba unioneshe kama kuna uchawi katika mji huu, kama kuna mazindiko ya kichawi mji huu.
Amin. Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu nakuomba nikamate.
Amin.
Pangusa uso wako mara tatu. Kama una maji yanyoshe juu maji yako. Sema, Mwenyezi Mungu, umefanya kila kitu kuwa hai kupitia maji, kuwa hai kupitia maji.
Ee Mwenyezi Mungu, umefanya kila kuwa hai kupitia.
Mwenyezi Mungu nakuomba maji haya nakwenda kuyatumia, na kuomba yakawe dawa, na kuomba yakaondoshe maradhi, yakaondoshe mitihani, yakaondoshe vifungo.
Ee Mwenyezi Mungu, maji na kwenda na kuomba na kuomba yakaondoshe yakaondoshe.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu, Ee Mwenyezi Mungu, balaa yote la haula wala quwwata illa billah.
Mwenyezi Mungu nisaidie, mabala yote yaniepuke. La haula wala quwata illa billah. Naomba kunywa fundo moja maji yako haya, lakini hapa nataka nisikie sauti zenu. Semeni amin. Nitoe nisitoe? Nitoe nisitoe? Naomba chupa yangu ya mafuta kwenye gari moja. Namuomba baba yoyote mjasiri, naomba wakina baba wajasiri wa hapa, wakina baba ambao wawili, naomba mje hapa. Wakina baba wawili, msiogope. Tukiwaambia vijana wangu, naomba mafuta, nikamate nisikamate, nifungulie mafuta. Naomba wakina baba wawili wa hapa, wakina baba naomba wawili, wengine mnaogopa, tusizibe njia. Mimi huwa sizuiagi watu. Shehe wangu njoo, unanifahamu mimi? Unanisikia? Mpatie meki. Umekuja bodaboda, mnanifahamu mimi? Mpe meki, mpatie meki. Unanifahamu mimi?
Mimi nakusikia.
Kweli? Wewe ndugu yangu unanifahamu? Unanisikia? Leo mara ngapi kuniona? Naomba mpake mafuta haya, nyie ndio mtakuwa mashuhuda zangu. Msiogope, pakaa kwenye mikono. Pakaa mafuta yangu haya, huwa natembea. Naomba nifungie mafuta haya, yafunge. Nitoe nisitoe? Nikamate nisikamate? Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Hapa tunafanya patrol dakika 3. Naomba twende hivi. Nikamate nisikamate? Na viongozi wa sokoni, viongozi wa chama, basi mtakuwepo. Nikamate nisikamate? Nikamate nisikamate? Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako na utukufu wako, naomba mniache niombe. Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako na utukufu wako, na kuomba kwenye soko hili ulitie baraka. Mwenyezi Mungu, soko hili wafanya biashara wote ukawatilie baraka, wanajishughulisha kutafuta riziki za halali.
Mwenyezi Mungu, makarama na uwezo ulionipa Mwenyezi Mungu, naona kuna irizi za kichawi za chumaulete. Mwenyezi Mungu, watu wanapata pesa zinaondoka. Jamani, hapa mkipata pesa mnapigwa chumaulete hapa. Chumaulete ipo haipo? Kama haipo niambie niondoke. Nasubiriwa na watu kule Vianzi. Ipo haipo? Nitoe nisitoe? She, twendeni hapa. Na barabarani hapa. Weka barabara. Nitoe nisitoe? Yule kijana wangu mwingine yuko wapi? Nitoe nisitoe? Kwanza fukua hapa. Msiogope, fukua hapa. Nyote wawili fukueni hapa. Fukueni hapa. Yule kijana wangu yuko wapi? Yule kijana wangu yuko wapi? Kijana wangu yuko wapi? Mwingine yule mwingine. Wapi? Ah, rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo. Hapo, uko nyuma, uko nyuma. Hapana, wapi? Hebu fukueni na hapo. Achia, njoo hapo. Taratibu. Hebu subirini. Sema la ilaha illa Allah. Hapa mtakuja kunishukuru. Sema inshallah. Wakina baba mpo mpo? Sijasikia wakina baba mpo mpo? Hili jambo zuri, jambo baya? Nitoe au niwaachieni mazindiko yenu? Wanaosema nitoe mkono juu. Wanaosema nitoe, kama mtu hajanyosha mchawi. Nitoe nisitoe? Hebu fukueni hapa. Achia, twende. Sogeza hapa boda, sogeza. Sogeza. Wapi? Wapi? Kamata hii fimbo yangu. Taratibu. Tuseme la ilaha illa Allah. Tuseme la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Twende pale, twende. Tutoe tusitoe. Tutoe tusitoe. Tutoe tusitoe. Naomba sasa, naomba mfukue hapa. Fukueni hapa, fukueni hapa. Weka bakora yangu, fukueni. Naomba mfukue. Hapo. Hapo. Msiogope. Bebeni juu, bebeni juu, bebeni juu, bebeni juu. La ilaha illa Allah. Sema la ilaha illa Allah. Naomba, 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 naomba. Naomba mfukue tena hapo vizuri. Fukua. Nitoe nisitoe. Nitoe nisitoe. Hiyo bakora yangu simpe mtu. Sema la ilaha illa Allah. Nitoe nisitoe. Leta. Bas, bas. Nipe, nipe. Nipe bakora yangu, nipe bakora yangu. Sema la ilaha illa Allah. Wafanya wa biashara wa hapa, niendelee kutoa nisitoe? Lakini kuna mchawi mmoja nimemwona pale. Nimtoe nisimtoe? Muda wangu huu haunitoshi. Nataka nikwambie hiki ni kitu gani? Fanya hivi. Mmeona hiki kitu? Mmeona mjaona? Hii ndiyo Chumaulete ambayo imewekwa hapa, na hiki kitu kilikuwa toka kule maeneo haya, kuna mahala kulikuwa kuna soko. Hiki kitu kinakuja mara moja, kilikuwa kimebakiza wiki moja kuweza kuingia ndani ya soko. Wakina babu, watu wazima, wazee wangu, mnaweza kuja. Hiki kitu cha muda mrefu au cha leo? Naomba waangalie wazee wangu, naomba mseme kwa sauti, cha muda mrefu au cha leo? Kingelikuwa cha leo labda kimewekwa usiku mngeliona. Hiki ni cha leo au cha muda mrefu? Naomba nikamatieni, wekeni kwenye gari jeupe. Sema la ilaha illallah. Vijana wangu yuko wapi? Kamata. Naomba twende hapo. Nitoe nisitoe? Nitoe nisitoe? Naomba taratibu, msiwakanyage watu. Tulia. Nitoe nisitoe? Taratibu, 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 taratibu. Taratibu, taratibu, taratibu. Nitoe nisitoe? Nitoe nisitoe? Useme la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ndugu zangu, hapa habuguziwi mtu. Sema la ilaha illallah. Watu wa usafiri hatujawazuia, mnatoka, sema la ilaha illallah. Watu wa usafiri, Mwenyezi Mungu bodaboda awafungulieni riziki zenu, semeni amin. Watoto wetu Mwenyezi Mungu awafungulie masomo yao. Mimi huwa sikumkera mtu, watu wote watapita. Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Naomba niende hapa, nitoe nisitoe? Nitoe nisitoe? Sema Allahumma. Ee Mwenyezi Mungu tusaidie.
Watu wakiwa ni wengi kweli kweli, watu ni wengi kweli kweli eneo hili, wengine wakiwa wamesimama tayari wana chupa zao za maji na kuhakikisha kwamba wao wanapata baraka hizi za dua kupitia kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri, ambapo amesimama hapa kwa muda mfupi tu, na mara tu baada ya dua kwa wakazi wote wa eneo hili la sokoni, ndipo msafara huu utatoka hapa sasa kuelekea kule eneo la Vianzi njia panda pale kwa Profesa, ambapo taarifa za kule watu kumejaa kweli kweli, kumejaa kweli kweli, wote wakiwa wanamsubiri Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri. Kamata chupa yako ya maji, kamata chupa ya maji, kamata chupa ya maji, wako tayari Sheikh.
Asante sana, sauti zimesikika, sauti zimesikika. Hivyo basi naomba sasa nitoe protocol za kuweza sasa Sheikh Sharif kuweza kushuka. Naomba sasa yule Fumau Mshairi ateremke, leta maiki moja huko, apewe Fumau aweze kuwasalimia.
Na mtazamaji wa Firdaus TV, kama hivyo ambavyo unaona ni yule mshairi Fumau, mshairi wamezoea kusema mshairi wa Yanga. Tuko naye kwenye msafara huu na atashuka hapa muda mchache walau kuweza kuwasalimia kwa beti mbili tatu, na mara tu akimaliza hapa ndipo ambapo tutaelekea sasa eneo la Vianzi njia panda kwa profesa pale ambapo ndipo itakapofanyika dua kubwa ya huruma ya Mungu, lakini pia dua ya kumwombea mama yetu Samia Suluhu Hassan na nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla.
Sasa Fumau shuka pale, Fumau teremka ili uweze
Nikwambie tu msafara huu takriban gari 4 zikiwa ziko hapa, gari zimeongezeka mbili, ziko gari 6, lakini pia kuna pikipiki zisizopungua 30 hivi, na namuona hapa Fumau mshairi akiwa ameshuka hapa kwa ajili ya kuwasalimia watu wa eneo hili la Vikindu.
kuendelea. Fumau wasalimie.
Tumsikize Fumau.
Assalamu
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa
Sogea mbele, sogea mbele.
Tupo katika hafla ya kusindikiza msafara mkubwa wa Sheikh Sharif Firdausi. Akaona si haba nitoe dakika mbili za mashairi, nikasema basi acha nitoe shairi hata beti tatu la siwezi. Moyo umekukubali, hisia zimeridhia, wewe wangu halali jimbo kujimilikia, hata wakinishauri siwezi kukuachia, mimi kukuacha wewe siwezi, mimi siwezi. Wakaroge kwa sangoma uchawi mafundo saba, hapa kwako nishakwama, mimi ndo jini mahaba, nimeshaikata bima kulilinda lako huba, mimi kukuacha wewe siwezi, mimi siwezi. Sijafosi Na mtu nimekupenda mwenyewe, moyo ndo ulithubutu ukakuchagua wewe, raha ya chuma ni kutuacha nizikwe na wewe, mimi kukuacha wewe siwezi, mimi siwezi. Na msilikuwa salamu kidogo, nimeona kuna mwananchi kakaa kule anataka shairi, au sio shairi? Pira la Argentina chini ya kocha Gamondi. Asante sana, mimi salamu zangu nimezifikisha. Naam, shukran habibi.
Na mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Huu ni Fumau mshairi akiwa tayari amewasalimia wananchi hao ambao wanafanya biashara eneo hili la Vikindu hapa kuelekea Vianzi huku sasa, na kama hivyo ambavyo
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
tusikilize maelekezo mengine.
Sasa hivi sasa kwa haraka haraka tutamkaribisha Sheikh Sharif. Tunaomba wakina mama msogee mbele, sogeni mbele, kuna dua ya haraka hapo hapo, msivuke barabara. Tunamkaribisha Sheikh Sharif Firdaus, Dr. Sheikh Sharif Firdaus anakuja maeneo haya, anakuja kuombea dua, na tunaomba kama kuna mtu ana maji ashike maji yake, kama kuna mtu hajapata hayo maji basi asogee kwa haraka apate dua. Sheikh Sharif, karibu Sheikh Sharif. Dr. Sharif Firdaus, dua karibisha kwa haraka, atakuja
Mtazamaji wa Firdaus TV, na sasa ni wakati ambapo Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akiwa anaandaliwa pale kwa ajili ya kuteremka, na ametoa tu kwamba yoyote mwenye maji ashikilie maji yake, mwenye maji ashikilie maji yake. Sheikh Sharif atafanya dua maalum kwa ajili ya watu wa hapa na ambao wanatafuta riziki zao za halali. Tumsikilize Sheikh Sharif.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bado sijasikia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kila mmoja anyoshe mkono wake juu. Kila mmoja anyoshe mkono wake juu. Sema subhanallah. Bado sauti hazijasikika. Sema subhanallah. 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 Naam, pangusa uso wako mara moja. Naam, ndugu zangu katika imani ya Kiislamu na wale ambao hamjajaliwa kuwa ni Waislamu, kila mmoja kwa shida yake aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu akamfungue. Sikieni amin. Na wafanyabiashara mnaotafuta riziki zenu za halali, Allah subhana wa subhana akazifungue riziki zenu. Na nataka nikwambieni, yule anayetafuta riziki ya halali basi Mwenyezi Mungu anampenda sana. Wale watu ambao wanatafuta riziki za shari wanatafuta ugomvi na Mwenyezi Mungu. Lakini wakati napita hapa vijana wakaniambia tusimame. Jana tumewaahidi kwamba nitasimama, na mimi inshallah kilichonisimamisha hapa naingia, nataka niwafanyie ni dua. Lakini hivi ninavyoona huu mtaa una wachawi wengi sana, na hapa sokoni kuna chuma ulete, kuna watu wanawafanyia sana chuma ulete. Uongo kweli? Nataka hapa niwaoneshe kwamba hapa kuna mazito, semeni inshallah. Lakini pia nahitaji niwaambie kwamba tusisahau sana kumwombea dua rais wetu. Rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan anayoyafanya haya ni makubwa. Mimi nilikuwa katika ardhi ya nchi ya Kongo. Kongo huruhusiwi kufanya vitu kama hivi. Kule Kongo mwisho wa kutembea ni saa 9 mchana, huo umerudi nyumbani kwako. Nimetembea nchi nyingi sana, takriban 19. Nimeona kuna pahala unakwenda watu wana shida, watu wana amani imeondoka. Nimekwenda kwenye ardhi ya Somalia, mimi nafanya kongamano, watu wanapiga mabomu. Sasa hapa ni amani. Mwenyezi Mungu amjalie salama rais wetu, amjalie kila la kheri rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Inshallah, naomba kila mmoja aseme e Mwenyezi Mungu kwa baraka zako. Kila mmoja hata kama si Muislamu, mimi nawaombea watoto. Sema e Mwenyezi Mungu kwa baraka zako na utukufu wako na uwezo wako na ujabari wako, maradhi na mitihani niliyokuwa nayo viniepuke, mikosi niepuke, maradhi yaniepuke, shari ziniepuke. E Mwenyezi Mungu, nifungulie riziki zangu, Kama ziko mbinguni ziselemshe ardhini, walionisahau wanikumbuke, wanaonichukia wakanipende. Ee Mwenyezi Mungu, naomba fungua biashara yangu, naomba fungua ndoa yangu, naomba fungua kizazi changu. Ee Mwenyezi Mungu nijalie. Sema amin. Ndugu zangu, hapa kuna uchawi, uongo ukweli? Hapa kuna uchawi mwingi, lakini pia hapa kuna madude ya kichawi yamewekwa. Kuna dude nimeliona barabarani pale. Nitoe nisitoe? Sauti ziko chini sana. Nitoe nisitoe? Nikamate nisikamate? Sauti ziko chini sana. Nikamate nisikamate? Nikamate nisikamate? Na tukikamata nikuachieni mchome moto. Nikamate nisikamate? Sema kamata chumaulete. Kamata wachawi. Kamata wachawi. Kamata wachawi. Kamata misukule. Sema amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Itikie amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya Hayyu ya Qayyum. Ya Salamu sallimna min al-bala. Ya Dhal Jalal wal Ikram ya Allah. Ya Rashid ya Allah. Ya Ahad ya Allah. Ya Samad ya Allah. Ya Kafi al-Hajat ya Allah. Unsurna min al-bala ya Allah. Urzuqna fa innaka khairur raziqin. Hajatuna ilayka ya Allah. Hajatuna ilayka ya Allah. Hajatuna ilayka ya Allah. Ya Rahman ya Allah. Ya Rahim ya Allah. Ya Malik ya Allah. Ya Quddus ya Allah. Ya Burhan ya Allah. Ee Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, aliyokamatwa kiuchumi aachiwe, aliyokamatwa na majini yamwachie, natamka tena yamwachie, natamka tena yamwachie, aliyokamatwa na vifungo vimwachie, anayedhulumiwa akaachiwe. Ee Mwenyezi Mungu tujalie salama, wagonjwa waliokuwa majumbani ukawaponye, wasiokuwa na ndoa wakapate ndoa, wasiokuwa na mali wapate mali. Ee Mwenyezi Mungu tia baraka kwenye biashara zetu, tia baraka kwenye nyuso zetu. Ee Mwenyezi Mungu wasamehe wazazi wetu waliokwisha tangulia mbele za haki. Ee Mwenyezi Mungu tupe ziada katika umri wetu. Ee Mwenyezi Mungu usitufishe bila kuturidhia. Ee Mwenyezi Mungu ilinde nchi yetu ya Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu mjalie rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, mpe umri mrefu wa kuendelea kutuongoza. Ee Mwenyezi Mungu jalie salama wilaya hii ya Mkuranga, viongozi wake wote watilie baraka, madiwani wote wafanyie baraka, viongozi wote wafanyie baraka. Ee Mwenyezi Mungu tia nuru soko hili la Vikindu, chumaulete mdalilishe mchana kweupe, chumaulete mdalilishe mchana kweupe. Ee Mwenyezi Mungu nakuomba unioneshe kama kuna uchawi katika mji huu, kama kuna mazindiko ya kichawi mji huu. Ee Mwenyezi Mungu nakuomba nikamate. Pangusa uso wako mara tatu. Kama una maji yanyoshe juu maji yako. Sema ee Mwenyezi Mungu, umefanya kila kitu kuwa hai kupitia maji, kuwa hai kupitia maji. Ee Mwenyezi Mungu nakuomba maji haya nakwenda kuyatumia, na kuomba yakawe dawa, na kuomba yakaondoshe maradhi, yakaondoshe mitihani, yakaondoshe vifungo. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie, mabala yote yaniepuke. La haula wala quwata illa billah. Naomba kunywa fundo moja maji yako haya, lakini hapa nataka nisikie sauti zenu. Semeni amin. Nitoe nisitoe? Nitoe nisitoe? Naomba chupa yangu ya mafuta kwenye gari moja. Namuomba baba yoyote mjasiri, naomba wakina baba wajasiri wa hapa, wakina baba ambao wawili, naomba mje hapa. Wakina baba wawili, msiogope. Tukiwaambia vijana wangu naomba mafuta, nikamate nisikamate, nifungulie mafuta. Naomba wakina baba wawili wa hapa, wakina baba naomba wawili, wengine naogopa, tusizibe njia. Mimi huwa sizuiagi watu. Shehe wangu njoo, unanifahamu mimi? Unanisikia? Mpatie meki. Umekuja bodaboda, mnanifahamu mimi? Mpe meki, mpatie meki. Unanifahamu mimi?
Mimi nakusikia.
Kweli? Wewe ndugu yangu unanifahamu? Unanisikia?
Leo mara ya ngapi kuniona? Naomba mpake mafuta haya, nyie ndio mtakuwa mashuhuda zangu. Msiogope, pakaa kwenye mikono. Pakaa mafuta yangu haya, huwa natembea. Naomba nifungie mafuta haya, yafunge. Nitoe nisitoe? Nikamate nisikamate? Sema la ilaha illa Allah. Hapa tunafanya patrol dakika 3. Naomba twende hivi. Nikamate nisikamate? Na viongozi wa sokoni, viongozi wa chama, basi mtakuwepo. Nikamate nisikamate? Nikamate nisikamate? Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako na utukufu wako, naomba mniache niombe. Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako na utukufu wako na kuomba kwenye soko hili ulitie baraka. Mwenyezi Mungu, soko hili wafanya biashara wote ukawatilie baraka, wanajishughulisha kutafuta riziki za halali. Mwenyezi Mungu, makarama na uwezo ulionipa Mwenyezi Mungu, naona kuna irizi za kichawi za chumaulete. Mwenyezi Mungu, watu wanapata pesa zinaondoka. Jamani, hapa mkipata pesa mnapigwa chumaulete hapa. Chumaulete ipo haipo? Kama haipo niambie niondoke. Nasubiriwa na watu kule Vianzi. Ipo haipo? Nitoe nisitoe? Shehe, twendeni hapa. Na barabarani hapa. Weka barabara. Nitoe nisitoe? Yule kijana wangu mwingine yuko wapi? Nitoe nisitoe? Kwanza fukua hapa. Msiogope, fukua hapa. Nyote wawili fukueni hapa. Fukueni hapa. Yule kijana wangu yuko wapi? Yule kijana wangu yuko wapi? Kijana wangu yuko wapi? Mwingine yule mwingine. Wapi? Rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo. Hapo, huko nyuma, huko nyuma. Hapana, wapi? Hebu fukueni na hapa. Achia, njoo hapa. Taratibu. Hebu subirini. Sema la ilaha illa Allah. Hapa mtakuja kunishukuru. Sema inshallah. Wakina baba mpo mpo? Sijasikia wakina baba mpo mpo? Hili jambo zuri, jambo baya. Nitoe au niwaachieni mazindiko yenu? Wanaosema nitoe mkono juu. Wanaosema nitoe, kama mtu hajanyosha mchawi. Nitoe nisitoe? Hebu fukueni hapa. Achia, twende. Sogeza barabara, sogeza. Sogeza. Wapi? Wapi? Kamata hii fimbo yangu. Taratibu. Tuseme la ilaha illa Allah. Tuseme la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Twende pale, twende. Tutoe tusitoe. Tutoe tusitoe. Tutoe tusitoe. Naomba sasa, naomba mfukue hapa. Fukueni hapa, fukueni hapa. Weka bakora yangu, fukueni. Naomba mfukue. Hapo. Hapo. Msiogope. Bebeni juu, bebeni juu, bebeni juu, bebeni juu. La ilaha illa Allah. Sema la ilaha illa Allah. Naomba, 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 naomba. Naomba mfukue tena hapo vizuri. Fukua. Nitoe nisitoe. Nitoe nisitoe.
Hiyo bakora yangu simpe mtu. Sema la ilaha illa Allah. Nitoe nisitoe? Leta. Bas, bas. Nipe, nipe. Nipe bakora yangu, nipe bakora yangu. Sema la ilaha illa Allah. Wafanya wa biashara wa hapa niendelee kutoa nisitoe? Lakini kuna mchawi mmoja nimemwona pale. Nimtoe nisimtoe? Muda wangu huu haunitoshi. Nataka nikwambie hiki ni kitu gani? Fanya hivi. Mmeona hiki kitu? Mmeona mjaona? Hii ndiyo chumaulete ambayo imewekwa hapa. Na hiki kitu kilikuwa toka kule maeneo haya, kuna mahala kulikuwa kuna soko. Hiki kitu kinakuja mara moja, kilikuwa kimebakiza wiki moja kuweza kuingia ndani ya soko. Wakina baba, watu wazima, wazee wangu, mnaweza kuja. Hiki kitu cha muda mrefu au cha leo? Naomba waangalie wazee wangu. Naomba mseme kwa sauti, cha muda mrefu au cha leo? Kingelikuwa cha leo labda kimewekwa usiku mngeliona. Hiki ni cha leo au cha muda mrefu? Naomba nikamatieni, wekeni kwenye gari jeupe. Sema la ilaha illallah. Vijana wangu yuko wapi? Kamata. Naomba twende hapo. Nitoe nisitoe? Nitoe nisitoe? Naomba taratibu, msiwakanyage watu. Tulia. Nitoe nisitoe? Taratibu, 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 taratibu. Taratibu, taratibu, taratibu. Nitoe nisitoe? Nitoe nisitoe? Useme la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ndugu zangu, hapa habugusiwi mtu. Sema la ilaha illallah. Watu wa usafiri hatujawazuia, mnatoka, sema la ilaha illallah. Watu wa usafiri, Mwenyezi Mungu bodaboda awafungulieni riziki zenu, sema amin. Watoto wetu Mwenyezi Mungu awafungulie masomo yao. Mimi huwa sikumkera mtu, watu wote watapita, sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Naomba niende hapa, nitoe nisitoe? Nitoe nisitoe? Sema Allahumma. Ee Mwenyezi Mungu tusaidie. Vinasumbua.
Unatazama Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie.